Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Tuzo Online. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wale ambao huwa wanapata taarifa tu pale ambapo tunakuwa tumekuwekea video zetu hapa zenye taarifa mbalimbali. Na hii leo tunafahamu kwamba Zaka Zakazi ambaye huyu ni miongoni mwa wale ambao wapo katika kitengo cha habari cha klabu ya Azam anaendelea na shamra shamra zake za ushindi ambao ni ule alioupata baada ya klabu ya Azam kuweza kumfunga Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Zaka Zakazi amekuwa akiposti mambo mengi sana yanayohusiana na mchezo huo, na hii leo akaona asikae kimya na kuamka na taarifa lakini pia na maelezo mengi. Kubwa ni kuhusiana na bao la pili ambalo klabu ya Azam waliweza kulipata. Zaka Zakazi anasema kipyenga safari hii hapana. Nilikuwa nasubiri kwa hamu kubwa sana kuona kipindi cha Kipyenga cha Mwisho kitakavyochambua matukio tata ya mchezo wa Dar es Salaam Derby kati ya Azam na Yanga, lakini nasikitika kusema kipindi kimeniangusha sana. Uchambuzi wake haukufanywa katika hali ya kukata kiu cha mtu aliyetaka kuona haki. Nasikitika kusema waamuzi wa mchezo ule walikuwa bora kuliko kipindi. Pata picha, kipindi kilipata faida ya kurudia video ya mchezo kwa siku 4, lakini bado hakikutenda haki kuliko waamuzi. Akaendelea na kusema bao la pili la Azam FC. Hisia za wengi zilikuwa kwenye bao la pili la Azam FC. Wengi tulisubiri kuona utata utakavyotatuliwa, badala yake utata ndio umekuwa mkubwa zaidi. Mchoro uliotumika una shida zaidi. Mstari hutakiwa kuchorwa kuanzia pale mpira unapotoka kwa mpigaji wa pasi ya mwisho, lakini kwenye kipindi mchoro uliwekwa kabla mguu wa mpigaji haujafika kwenye mpira. Hapa kawai kuuchora kabla ya tukio lenyewe hadi mguu wa mpigaji ufike kwenye mpira. Second last defender wa Yanga tayari alishasogea mbele na kuua offside. Zaidi ya hapo, kuna matukio mengine mengi ambayo tulitarajia kuona yakichambuliwa, lakini haikuwa hivyo. Jambo la kwanza ni offside ya Kipre. Kipre Junior wa Azam FC alihukumiwa kuotea kwenye tukio la wazi kuliko hata la Gibril Sillah. Hii ilikuwa nafasi ya wazi kwa Azam FC kupata bao kuliko ya Sillah, lakini kipyenga hakikuona umuhimu. Sopu vizezi Yao Yao, dakika 31, Abdul Sop alifanyiwa madhambi na Yao Yao, mwamuzi hakuhukumu na kipyenga hakikujadili kabisa. Fei vs Mudathiri, dakika ya 8, Mudathir Yahya alimfanyia madhambi Faisal Salum na mwamuzi hakuhukumu, kipyenga hakikujadili. Kipre vs Lomalisa, dakika 73, Lomalisa alimwangusha Kipre, mwamuzi hakuhukumu na kipyenga kikakaa kimya. Fei vs Gwede, dakika 76, Gwede alimsukuma Fei Toto, mwamuzi msaidizi akahukumu kwamba madhambi yaelekee Azam. Ajabu, lakini mwamuzi wa kati akaacha mpira uendelee. Ajabu zaidi ni kwamba kipyenga nacho hakikuona. Adolf vs Shua, dakika ya 13, Shua Boy alimfanyia madhambi Adolf Mutasingwa, mwamuzi hakuhukumu na kipyenga kikakaa kimya. Baka vs Msindo, dakika ya 15, Baka alifanya tackling mbaya na kumuumiza Msindo, mwamuzi hakuhukumu na kipyenga kikakaa kimya. Hiyo ni moja kati ya kile ambacho ameweza kukizungumza Zaka Zakazi hii leo, na kubwa ni kuhusiana na kipindi ambacho kinarushwa Azam TV, Kipyenga cha Mwisho, na namna ambavyo wamekuwa wakiujadili mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam dhidi ya Yanga. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kusikia kile ambacho Zaka Zakazi ameweza kukizungumza. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea hapa.